Halo, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yetu ya Health with Dr. Deejah. Leo tutazungumzia kuhusu pelvic inflammatory disease au tunasema ni PID. PID ni maradhi yanayotokea katika sehemu ya juu ya viungo vya uzazi vya mwanamke, ambapo tukisema viungo vya juu au tukisema viungo vya uzazi vya mwanamke tutaangalia sehemu ya fuko la uzazi, mirija ya fuko la uzazi ambayo tunasema ni fallopian tube, na sehemu za uzazi za jirani ambapo ni kwenye ovary, kwa kitaalamu tunaita adnexa region. Maradhi haya yanaweza kusambaa na kufikia maeneo ya tumbo na ini na kusababisha maradhi na kusababisha complication au shida kwa mgonjwa, ambao kwa kitaalamu yakisambaa tunaita ni Fitz-Hugh-Curtis syndrome. Lakini maradhi haya yakoje kwa ujumla, yanaathiri vipi? Tunasema takriban ya wanawake milioni 2.5 wa umri wa miaka 18 mpaka 44 wanapata pelvic inflammatory disease katika maisha yao. Lakini pia takriban ya wanawake milioni 2.5 Marekani huwa wanafika hospitali kwa ajili ya matibabu haya. Takwimu zinaonyesha kuwa maradhi ya pelvic inflammatory disease yanashika nafasi ya 5 katika maradhi yanayoisumbua dunia, lakini zaidi katika bara la Afrika na kusini mwa bara la Asia. Nani ambaye yupo katika hatari zaidi ya kupata pelvic inflammatory disease? Tunasema wanawake wote ambao chini ya umri wa miaka 25 ambao wana wapenzi wengi. Yaani kwa maana ya kwamba wanawake ambao wanashiriki tendo la ndoa wana athari zaidi au wanaingia katika riski kubwa ya kuweza kupata maradhi haya. Lakini pia na wale ambao wanaishi katika mazingira ambayo maradhi ya zinaa yapo kwa wingi zaidi. Lakini pia kitu kingine ni kutumia njia za uzazi wa mpango, ambao njia inayoweza kusababisha maradhi ya PID ni kuweka kitanzi kwenye fuko la uzazi. Hii inaweza ikasababisha inflammation ya kwenye ule ukuta ambapo tunaweka kitanzi. Lakini pia watu wengine ambao wako katika athari zaidi tunasema ni wale ambao wanawake wamesafishwa baada ya ujauzito. Let's say baada ya kupata miscarriage, kupata abortion, wakasafishwa, na wenyewe wanaingia katika kundi la watu ambao wanaweza kupata maradhi ya PID. Lakini pia kama kuna historia katika familia yako, let's say dada yako, mama yako aliwahi kupata PID, na wewe unaweza ukapata PID. Lakini wewe mwenyewe kama uliwahi kupata PID katika kipindi fulani cha maisha, inaweza ikajirudia. Lakini pia kitu kingine ni namna ambayo si salama ya kujisafisha kwenye uke, au tunasema kupiga deki uke, au kwa kitaalamu inaitwa douching. Kujisafisha uke kwa kutumia vitu vyenye harufu kali, na yenyewe pia ni mojawapo ya sababu ya wewe kuweza kupata pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease yenyewe inakuwa inasababishwa na bakteria wengi ambaye tunasema ni polymicrobial. Lakini pia kuna bakteria ambao wenyewe huwa wanasababisha au wanasababisha kwa urahisi zaidi. Wa kwanza ni Chlamydia trachomatis, lakini pia kuna Neisseria gonorrhea. Kwa pamoja bakteria hao na bakteria wengine huenda kusababisha infection, na mara nyingi huanzia sehemu ya chini kabisa, sehemu ya uke, na kwenda mpaka sehemu ya shingo ya kizazi ambayo tunasema ni cervix, na kwenda mpaka sehemu ya juu ya fuko na sehemu za pembeni zaidi. Dalili ya mojawapo ya dalili ni maumivu ya tumbo sehemu ya chini. Maumivu yanakuwa yanakata, halafu pia yanaweza yakawa upande mmoja, sehemu ya upande wa kulia au sehemu ya upande wa kushoto. Mara nyingi maumivu yanakuwa yanaanza baada ya kumaliza hedhi, lakini pia huwa yanazidi maumivu pale ambapo ukitembea pamoja na kufanya tendo la ndoa. Lakini pia mojawapo ya dalili nyingine ni kutoka uchafu uchafu, ambao 75% ya wagonjwa huja na dalili hii. Lakini pia dalili nyingine ambazo zinazoambatana ni kupata homa. Unaweza ukawa una homa au usiwe na homa, lakini pia kichefuchefu na kutapika. Lakini pia kutokwa na hedhi isiyo na mpangilio, unaweza ukapata mwezi huu, mwezi ujao usipate. Hiyo pia ni mojawapo ya dalili za pelvic inflammatory disease. Lakini kitu kingine sio kwamba dalili za mtu mmoja zinaweza zikaenda zikafanana na mtu mwingine, hapana. Watu wengine huja na maumivu wakati wa tendo la ndoa, kutoka na uchafu, maumivu ya mgongo, maumivu chini ya kitovu, maumivu pia wakati wa kukojoa. Kwa hiyo dalili hazifanani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Kwenye matibabu mtu anakuwa anajulikana kama ana ugonjwa wa pelvic inflammatory disease pale ambapo atafika hospitali, ataonana na daktari, daktari atamsikiliza dalili yake na atamsaidia matibabu. Lakini pia kuna vipimo ambavyo vinasaidia kujua kwamba hii ni pelvic inflammatory disease. Kipimo cha ultrasound kitatusaidia kuona kama kuna any infection yoyote ambayo imetokea katika fuko. Lakini pia matibabu ya pelvic inflammatory disease yanalenga kupunguza maumivu na kuepuka kujirudia kwa tatizo hilo, na zaidi pia kupunguza athari zaidi. Matibabu ya haraka na mapema zaidi husaidia au kuondosha matatizo katika sehemu ya fuko la uzazi wa mwanamke. Lakini pia katika kipindi cha matibabu anashauriwa mgonjwa asifanye tendo la ndoa mpaka atakapokuwa salama. Tunasema madhara au nini kitatokea pale ambapo mtu hatatibiwa PID au tunasema pelvic inflammatory disease. Madhara ya kwanza anasema mimba kutunga nje ya kizazi ambayo tunasema ni ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy inatokea vipi? Pale ambapo infection itakuwa ishapanda zaidi mpaka imefika kwenye ukuta wa fuko la uzazi. Ikifika pale inaenda kutengeneza tunasema scar au tunasema kovu. Kwa hiyo ikishatengeneza kovu, kuna athari au kuna chansi kubwa ya mimba kupita pale na kwenda kufanya sehemu ya nje ambayo mara nyingi inaenda kutokea kwenye sehemu ya mirija ya uzazi. Madhara mengine ni kupata ugumba au kuchelewa kupata ujauzito. Hiyo pia inaweza ikasababisha unaweza ukachelewa kupata ujauzito au ukakosa kabisa watoto. Lakini madhara mengine ni maumivu makali ya kiuno, kupata discomfort, maumivu wakati wa tendo la ndoa, na pia watu wengine wanakuwa wanapata maumivu wakati wa ovulation. Lakini madhara mengine ni mtu anaweza akapata tube ovarian abscess ambayo ni kujikusanya na kufanyika kwa usaha kwenye maeneo ya viungo vya uzazi. Zaidi ni kwenye maeneo ya ovary ambayo tunasema haya ni mayai yetu yanayotunza mbegu za kike, na maeneo ya mirija ya uzazi ambayo tunasema ni kwenye fallopian. Lakini kitu kingine, tutajikinga vipi na pelvic inflammatory disease? Kwanza ni kupunguza namba ya wapenzi ambao unashiriki nao tendo la ndoa. Hii itakusaidia kuepukana kupata vile vijidudu ambavyo vinaweza kwenda kusababisha maradhi ya pelvic inflammatory disease. Pia unashauriwa kutumia njia nyingine ya uzazi wa mpango ukiachana na kutumia kitanzi. Unaweza ukaenda kwa daktari akakushauri njia bora ambayo ni salama kwako. Lakini pia unashauriwa kwamba namna nzuri ya kujikinga ni kwenda kucheki mara kwa mara. Ukiona una tatizo, unashauriwa kwenda hospitali mapema ili kuepusha madhara zaidi kutokana na maradhi haya. Lakini pia kitu kingine, utajikinga vipi? Utatakiwa umshauri mwenza wako kwenda kucheki kama ana dalili yoyote akatibiwe kwa pamoja. Lakini pia kujikinga kwingine, unatakiwa ujisafishe uke wako kwa njia ya salama. Epukana kuweka vitu vyovyote kwenye uke, si salama, kutakusaidia kutasababisha kuharibu bakteria wanaotunza uke wako. Lakini pia usitumie pads zenye chemicals nyingi, usitumie tissue zenye chemicals nyingi, usitumie sabuni kali kujisafisha uke wako. Lakini pia cha msingi zaidi ni kwamba PID au tunasema pelvic inflammatory disease inatibika. Watu wengi wanapata matibabu wanapoa zaidi, lakini ukiitibu mapema pelvic inflammatory disease ni salama zaidi kwa afya yako. Tunashauriwa kwamba kucheki afya zetu, kwenda na wenza wetu kwa ajili ya kuepukana na maradhi zaidi yanayoweza kusababisha kupata hatari katika afya zetu. Karibuni tena, nasubiri.